Kuna hii simu inaitwa Mulamosi. Kwani Rose hakuwa anapiga picha hii nyumba akutumie huko Amerika?
She has not done that.
Ndio
Rose has never done that. In fact, mom, you cannot side with Rose.
Ah, ah.
Rose, I've been sending money.
Ah, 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 ah.
That house does not even belong to what she Rose tell mom. I've been sending a lot of money.
Rose. Ah, ah.
Na sasa lazima ukae chini.
Mom, you cannot defend this woman all the time.
Why don't you sit?
Kuja polepole Patrick, hii maneno tutasuluhisha tu polepole, mtoto wangu, tutaongea.
Lazima ushinde ukizunguka kwa viti. Na hiyo pesa anashinda akisema sema ni pesa gani hiyo umeshinda ukituma?
Lakini hata wewe ufanyangi vizuri, ufanyi vizuri.
Umeenda wewe wewe, nimekwambia hii ni family matters. Nini unataka hapa?
Hii ni nyumba ya Patrick, hii ni nyumba ya Patrick.
Si nyumba yake, hii ni nyumba nimejenga na pesa yangu na imeandikwa
Pesa gani na nini alikuwa anakutumia?
Rose, Rose, you are my wife.
title deed. I'm not your wife.
My friend, go away.
What are you asking me?
Ngoja, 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 ngoja Patrick,
Can you go out?
Ako na right.
ngoja, ngoja.
My brother, what is this?
Can you step out? Step out. Step out.
Is this the money that I've been sending here?
Wewe toka uende, unatupigia kelele.
Push me out. What do you want?
Tokeni.
What is it? What? No, hatuwezi kuwa tunafanya.
Atoke, tokeni.
Lakini wacha
Toka hapa.
Toka hata wewe, toka, toka, toka
kumfukuza, acha kumfukuza Patrick.
Toka hapa kijana.
msaliti. Wewe ni msaliti.
Toka.
Go away.
Kina nani wanapiga kelele?
Toka hata nyinyi
Tokeni nje, tokeni nje.
Go away.
We?
na mrudi hapa tena.
Patrick.
Kwanza
Hello, what's up everybody? It's your girl D. Aha. And please, kama huja subscribe to my YouTube channel, ni subscribe and turn on the notification anytime I post uweze kuwatch wa kwanza. So guys, vile tulikuwa tumemaliza haikuenda poa, so that's why we decided that madhe anafaa kuwe and so that we talk tuweze kuelewana, tujue tunafaa kujua what is the issue, ni nini inaendelea, to solve hii maneno in a good way so that kila kitu ikuwe sawa. So ai, madhe uko aje?
Niko salama.
Nelly, hi.
Hai,
Mr. Patrick.
I'm okay.
Rose.
kama kawa.
That's nice. It's okay even if hata kaka kiburi. Naelewa kuna kakiburi kidogo. Anyway, so nataka niwape time waweze kuongea. Hizi vitu ni vitu watu wanafaa waongee, waelewane na wasolve. Hakuna haja ya kukasirikiana, kuargue, na sitaki muargue, nataka tu muongee in a good way. So I give you time muulizane maswali so that tujue vile tutasolve hii maneno. So let me give nipe Patrick aulize any question and that's
Okay, I'm looking at it again from a different direction because now we have my mom, my beautiful mother who gave birth to us, and Rosie is still here. And I just wanted us to have a unified understanding. But I still have questions because no one came to the airport to pick me until I stayed there for about 2 days without nobody to speak to, only to call Nelly to show me where my beautiful wife went to. So that's what I'm here to understand.
Patrick,
Yes, ma'am.
unasema siku 2 uko pale kwa ndege, au kunipigia simu nyathina? Mbona hukunipigia simu?
Ma'am, but I know you don't have a good phone for me to call on. You tell me when sometimes I called you 4 years ago and you told me you're using Katululu. I can be communicating to Ross and then Ross can be telling you what I want. So that's why I didn't call you.
Tok ma simu ma an go. Ma
Yes, this is.
hii ukipiga ingi ukiwa kwa ndege hii haingi.
Ma'am, you know, some of our technology has gone high. Sasa technology inaposonga mbele, sisi tunaona naweza ongea na Ross na Ross anakuambia. But you know, with Nelly, she has a phone, tech phone, and we can communicate, we can do video calling, we can do WhatsApp.
Hai, Nelly, Nelly, Nelly. Nelly, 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 kila saa Nelly, Nelly. Ai. Hata kwa mbele ya mamako una respect.
Inakuuma Nelly, inakuuma. Utazoea madam, utazoea tu.
But I'm calling Nelly because she just came in to rescue the problem that I was in.
Sijali.
So jina Nelly haiwezi toka kwa mdomo.
Shida iko wapi?
Hauwezi construct a sentence without mentioning her name.
But mom, listen to this lady. What happened? Nilitoka hapa akiwa na heshima. Nini ilifanyika?
Rosie bado ana heshima.
Uliza Nelly.
Is this heshima?
Unajua ukikawia sana kama bibi ya kuoni. Wewe Patrick ulienda ukakaa sana. Na Rosie, Patrick alikupigia simu akikuja?
Hakunipigia, alipigia Nelly.
Unasikia?
Mom, mimi Patrick alinipigia simu kama ashafika, akaniambia Rose ashiki simu zake na akaniuliza kwenye Rose yako kama naweza mpeleka.
Yes.
Na mimi hiyo tu ndio nilifanya kama marafiki zangu, hivyo ndio nilifanya. Nilikosea?
Rosie, Patrick alikupigia simu?
Na niulize hiyo kila saa ati huku ni kujia, we ni Trump, tunasha huku ni kujia airport. Huku ni kujia airport, umekuwa Obama,
Rosie, you know when your husband is coming, you know in America we meet people, we hug, we are welcomed at home.
Umesahau hatuko America. This is Kenya, this is not America. Ukienda unaambiwa ukienda kwa wazungu.
Okay, listen, listen, listen very careful, Mom. You know this story is changing. Now I'm confused. We had a meeting the other time, and even Nelly is trying to bring in an insinuation that my brother is not the one living with Nelly. What is happening here? I'm not understanding, Mom.
Anyway, Patrick, mi kitu naweza kuambia, last time nilikuambia upigie mamako na wife yako mkuje mkae chini muongee.
And she's here.
Na naona amekuja na wife yako ako hapa. Sasa mimi badala ya kushinda mkiniweka kwa story yenyu na hii ni story yenyu ya familia, mi tafadhali naomba mniondoe kwa hiyo story yenyu, nyi mjue vile mtasolve mambo yenyu ya familia, na hivyo ndio mi nimeenda.
Ndio hiyo sasa unaongea.
You're going.
Nimewaacha na amani.
Madam Saliti watermelon. Go. Kwa heri, nenda.
So Nelly amesema tu yeye wacha aende so that I remain with the family tuweze kuongea na waelewane.
Now, now.
Sitaki muargue, muongee tu in a good way. Mathe, ongelesha, ongea na your son in a good way, muongee pole pole, muelewane. Vitu za familia pia kuelewana ni mzuri.
Patrick Nyathina, rudi chini. Rose najua bado anakupenda. Kupata bibi ulikaa na yeye miaka 15 hujampea mtoto na bado ako hapa kwa boma yangu. Huyu msichana amenilinda. Pesa kidogo ulikuwa unamtumia ananigawia. Unajua vile napenda chai. Ananinunulia sukari, ananinunulia maziwa na mkate.
But Mom, let me cut you short.
Na kunywa chai. Tumekaa vizuri miaka 9.
Mom, but Mom,
Shida yako ni gani?
Si umpe time kwanza ajieleze.
Mom, it's you told me that you are praying, and we at some time we will get a baby, and I'm still hopeful that one day I will get a baby with Rose.
At this age, you're still expecting a miracle. Kubali, huwezi pata mtoto.
Ni sawa, mtoto Mungu ndio peana. Kumbuka alipea Sara akiwa miaka ngapi? Ha? Ukikuja bembeleza tu. Wanawake sisi tumezoea kubembelezwa.
But Mom,
Patrick, unakumbuka baba yako alikuwa ananiita aje? Ha? Ha?
something sweetie, something baby.
Baby, baby, baby.
But Mom, how do you call somebody baby when you call them at the airport and they cannot come to welcome you from the airport?
Hey.
What I'm trying to say is this, Mom. Now leave that story aside. Hii mambo ya kuchukua pesa yangu kwenda kujenga mahali pengine ilitoka wapi?
Unajua wakati ulituma pesa tuliona hii udongo yetu ni kidogo. Ndio mimi nikaambia Rose tutafute mahali na tukanunua. Hiyo pesa ulituma Patrick, hata tulikuwa tunatarajia unakuja na ingine mingi. Tuongeze mahali tununue ng'ombe tuweke hapo.
But Mom, no one is telling me that.
Unajua, na ninakuuliza
Hajaniambia mulinunua mahali pengine.
Kwa nini uambii?
I was not told that place is too small.
Why don't Haya.
Rose, listen to your beautiful husband. Unaenda kununua mahali pengine. Kwa nini?
sasa, nakuuliza Patrick, ulikuwa unataka tu nyumba tujenge sisi hatukuli sababu Rosie hakutuambia, hakuniambia, hajawahi niambia umesema hii ni ya kujenga na hii ni ya kukula. Ulikuwa unatuma pesa kidogo tunapeleka, na unajua hali ya Kenya, vitu vimepanda Patrick Nyathina. Ha? Kidogo tunanunua vitu, kidogo tunaweka kwa chakula.
But you see now, listen.
Ha? Na unajua Rose pia na mama yake lazima pia mpatie.
Then Rose did not calculate well the money that I sent. Hakutumia hii pesa vizuri. Kwa sababu mahali tumenunua sio 20 million. I've been sending over 20 million.
Rose, sisi ni wanawake. Wanawake sisi ni viumbe dhaifu.
Wewe ukituma pesa, na siku hizi nasikia kuna hii simu inaitwa Mulamosi. Kwani Rose hakuwa anapiga picha hii nyumba akutumie huko Amerika?
She has not done that.
Ndio
Rose has never done that. In fact, Mom, you cannot side with Rose.
Ah, ah.
Rose, I've been sending money.
Ah, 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 ah.
That house does not even belong to what she Rose, tell Mom. I've been sending a lot of money.
Rose. Ah, ah.
Na sasa lazima ukae
Ah, ah.
Mom, you cannot
chini.
Ah, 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 ah,
defend this woman all the time.
Why don't you sit?
Kuja polepole Patrick, hii maneno tutasuluhisha tu.
Lazima ushinde ukizunguka kwa viti.
Sitaki kelele kwa hii boma yangu. Unajua muda yote tumeishi na amani. Huyu mtoto wa Nyawanda amekuvumilia.
But Mom, listen, Mom, listen.
Ha?
Sending money, millions of shillings to a woman like this one, and she cannot even do anything beautiful. Only feeding you. Kukula chakula tu.
Ridhika, unajua ridhika na yenye umepata.
Ha.
Unasikia mtoto yangu? Ridhika na ile umepata kama Rose amefanya. Hebu angalia huyu msichana amekuvumilia.
But Mom, looking for money in America, it's not a one-time bomb.
Ngojea, ngojea,
You go look for this money, and we work very hard, Mom, to send money home.
ngojea, ngojea Patrick.
And I've been sending money home since I went. Rose cannot do this all the time.
Rose, kwani Patrick amekuwa akitumia pesa ngapi Patrick?
I've been sending money.
Ah, ah.
Na sasa hujapata nyumba.
Pole pole.
Nyumba si umepata.
That is not the house to what the monies have been sending you.
That is not a house.
Mom, are you siding with Rose?
Ah, ah.
Are you siding with Rose?
Ah, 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 ah.
No, this cannot be a story as usual.
Kelele, ah, ah.
Mom, this cannot.
Tusiweke kelele, tusiweke kelele.
It can't work.
Unajua huyu msichana amekuvumilia unajua hali yako, si unajua hali yako hata ya kutopata mtoto, hmm?
Na mtu hata azalishi.
Huyu msichana amekuvumilia.
But mom, you said God will one day remember us.
Ficha siri zingine, ficha siri zingine, hata ukipata ijaenda vizuri.
You said God will remember us one day.
Ah, ah.
No, me,
Penyu, kaa chini, kaa chini yake, kaa chini mtoto wangu, kaa chini tuongee. Kuja tu pole pole, pesa ni kitu mtu anatafuta.
but she doesn't know that.
Tutaongea tu na tutasuluhisha maneno.
Does she know that? Does she know that? Rose, do you know that? Do you know that looking for money is a problem? Do you know looking for money is a problem?
Nimekwambia utulie. Tulia pahali pamoja, acha kushinda
Mom, this woman.
Patrick, Patrick,
unazunguka zunguka hapa.
I love Rose, but now money, money, money.
unajua siku hizi niko na ile ugonjwa inaitwa presa. Unajua ukienda hivi utafanya nigonjeke. Ha?
Nafikiri
Ha? Patrick, tu kuja polepole.
But Mr.
Hmm?
Patrick, please, acha tukae tu chini tuweze kuongea. I know it inauma, but tuweze kuongea, tuelewane. At least you have madhe kwa hapa at least. Yeah, tuongee tu aki, tuongee na Rose yenyewe. Okay, let me nisiongee sahi. Madhe, I give you.
Unajua mtoto yangu, hata wanawake wenzangu wanashangaa. Mimi nilipata bibi ya mtoto yangu msichana mzuri, roho safi, mpole, amekaa amengoja bwana yake na hana hata mtoto, hmm?
Okay, listen, listen. I have lost a fortune. Mom, I've lost a fortune. You cannot lose such a big amount of money and think that you're going to recover in life. Life does not wait for anybody.
money, money. Money it's the only thing that matters to you. What about a family? Hauna mtoto, hauzalishi, kila saa pesa pesa pesa
Now, Mom, listen.
Si unaona
pesa.
Now, Mom, listen.
Ai,
mnaanza kuleta maibu hapa.
Now, Mom, listen.
Ah, ah,
unatubo.
Now, why is she talking to me like this?
ah, ah. Na tudungingine, unajua nakwambia ukweli, si unajua nakwambia ukweli.
But God, this woman, Mom.
Ah, ah, ficha aibu Patrick, ficha aibu, eh? Unajua uki nini ukienda hivyo na kelele, majirani watakuja na utaaibika hapa, na si unajua ni ukweli, eh?
Mom, I cannot stomach this.
Ah, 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 ah,
I just have to leave. Because see, sasa, hapana, hapana, hapana.
ah, ah.
I can't do this. I can't.
Hey guys, Patrick ni kama amekasirika, imemuuma kabisa.
Rose.
Ni kama anaona mama yake ana side na Rose. So guys, I want you to stay tuned till next time. Bye.